Tunawasiliana naye mwanahabari mwenzangu Jeff Kirui. Asubuhi njema kaka, labda kutuarifu tu shughuli inaendelea vipi katika maeneo hayo kwenye kiwanja ambacho huko hivi sasa.
Naam, asante sana Manzu. Maandalizi ni kabambe katika eneo hii, uga wa Bomet Green Stadium, ambapo hivi sasa tunamsubiri gavana mteule Dr. Joyce Laboso aweze kuwasili kwenye uga huu ili sherehe iweze kuanza. Baadhi ya viongozi ambao wanatarajiwa hapa kushuhudia kuapishwa kwake ni akiwemo Rais Uhuru Kenyatta ambaye anatarajiwa wakati wowote kutoka sasa. Baadhi ya viongozi ambao wamefika kwenye uga huu ni gavana wa Elgeyo Marakwet Alex Tolgos. Kuna pia gavana wa Nandi ambaye ni Stephen Sang wameweza kufika hapa. Gavana wa kaunti jirani, kaunti ya Kericho, Profesa Paul Chepkwony ameweza kufika hapa. Pia kuna mawaziri kadhaa ambao wameweza kufika hapa akiwemo waziri wa ardhi Jacob Kaimenyi, kuna pia waziri wa kawi Charles Keter, waziri wa afya Cleopa Mailu, wote ambao wameweza kufika hapa wakiandamana na makatibu katika wizara zao. Kumbuka pia hapa kuna wabunge ambao wameweza kufika hapa, walichaguliwa kwa chama cha Jubilee. Kumbuka kaunti ya Bomet ina maeneo bunge matano. Kati ya maeneo hayo mabunge waliweza kutua maeneo bunge manne, ka eneo bunge la Sotik, eneo bunge la Bomet Central, eneo bunge la Bomet East, eneo bunge la Konoin, eneo bunge la Chepalungu ngome ya gavana anayeondoka Gavana Isaac Ruto iliweza kutwaliwa na chama chake, chama cha Mashinani. Lakini hii leo Manzu, naweza kuthibitisha kwamba Gavana Isaac Ruto amesema kwamba atahudhuria hafla hii kuweza kumkabidhi ala za uongozi gavana hatamu za uongozi Gavana Dr. Joyce Laboso ambaye ataapishwa wakati wowote kutoka sasa. Kumbuka kwamba tangu uchaguzi ufanyike wiki mbili zilizopita, Gavana Isaac Ruto ameweza kuingia chini ya maji kidogo, hajaweza kujitokeza, hajakuwa kwenye hafla kadhaa, lakini siku ya Alhamisi ama Ijumaa kama sijakosea, aliweza kumwonyesha maeneo ama makazi ya kufanya kazi, afisi za kaunti, Gavana Dr. Laboso, na leo tunamsubiri basi akiwa ni mmoja wa wale watakaohudhuria na kushuhudia kuapishwa kwa Laboso. Manzu.
Asante sana, nadhani tutarudi kwako baadaye ili kutupa taswira kamili ya kinachoendelea katika sehemu hiyo. Mtazamaji, kumbuka tunafuatilia taarifa kwa njia ya moja kwa moja kutoka wanahabari wenzangu ambao wako katika maeneo mbalimbali hapa nchini ili kutuelezea yale yanayojiri katika matukio mbalimbali kutoka katika sehemu hizo. Moja kwa moja hivi sasa basi, wacha nikupeleke katika kaunti ya Nyeri. Mwanahabari mwenzangu Carol Nderi pia atatupa taswira kamili ya kinachoendelea hivi sasa katika kaunti hiyo, na vile vile Nderi labda pia kutugusia kuhusu sherehe pia.